Hapa imetokezea hujuma ya kukatwa hizi waya za umeme mpya unakusudiwa kupandishwa juu katika nguzo mpya. Mimi wito wangu kwa wananchi, kwanza waelewe hili swala tunalofanyiwa ni swala la maendeleo ya watu wote, si la mtu mmoja. Kwa hivyo hujuma kama hizi kwa kweli hazifai, ni kurejesha nyuma utaratibu za serikali. Kwa hiyo ombi langu kwa wananchi kwamba yoyote atakayepatikana dhidi ya masuala haya, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake bila kuonewa huruma mtu. Kwa hiyo nawasihi wananchi wote kwa ujumla wawachane na masuala haya, kwa sababu maendeleo tunaletewa kwa sote, aletewe mtu mmoja.
Mimi nimeondoka kwangu kuja kijiweni. Nilipokuja kijiweni nikakutia waya umeenguliwa. Kwa hivyo nikachukia pakubwa kweli kweli. La aliochukua si mjui ni nani. Kwa hapo nimechukia. Sasa kwa hivyo sisi wananchi tutasema hatupendi maendeleo. Wito wangu kwa wananchi, tujitayarishe na maendeleo.
Tupo katika mwendelezo wa shughuli zetu za ujenzi wa laini. Tunaendelea na ujenzi wetu wa laini ya 33 ya double circuit kwa ajili ya kuvisaidia vituo vyetu cha Welezo na cha Mpendae. Ila katika mwendelezo wa kazi zetu hizi umetokea uharibifu maeneo haya ya wananchi wasiokuwa waaminifu, wametuharibia waya zetu ambazo kikawaida waya wetu unakuwa upo kama ilivyo huu hapa, ndo unakuwa uko sawa sawa kwa ajili ya matumizi, lakini zilizofanyika uharibifu ni huu. Kwa tunaona tofauti wa waya zilivyo, huu ndo umefanywa uharibifu, ambazo zipo nne zilifanywa kama hivi hapa, na maharibifu umbali wake umetoka ni kama mita 150 kwa waya nne, ambao huu wa kwanza, zipo na nyingine tatu ambazo zipo kama hivi. Kutoka kwa wananchi wanatakiwa waaminifu kwenye miundombinu hii, kwa sababu huu ni ubadhirifu ambao ni mkubwa ambao umefanyika kwa wananchi wa maeneo haya. Ni swala ambalo inabidi lichukuliwe hatua kwa sababu uharibifu uliofanyika hapa kwenye miundombinu ni mkubwa, yani maana kwa sababu ni zaidi ya spani mbili hizi tunasema zimetolewa waya kiasi kama hichi. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama ataachiwa, ina maana ataendelea bado kuendelea kufanya usumbufu kama.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.